Mwanzo kajitengeze itikadi, uitakidi itikadi ya kisawasawa ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kabla ya kujivuna katika upande wa usomi.
Hapa Mombasa kuna, naweza kumuita shekhe ama naweza kuita bwana mmoja ambaye Alimamu al-Bukhari kwake yeye kitambara cha mkono, ambaye ulama wote kwake yeye wa tasawuf ni vitambara vya mkono kwake yeye. Shekhe huyu mdomo wake kama shimo la choo ambalo ukilifungua huwa latoa harufu, bimaana hasimami sehemu yoyote kuzungumza ila hutukana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1447, darsa ya sasa hivi ni al-usul thalatha Imam Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Ingawa kuna jambo kabla ya kuingia kwenye darsa napendelea kuliweka wazi na kuna umuhimu wa kuliweka wazi. Mwanzo nakumbusha kuwa suala la arrudud dhidi ahli albid'a ni jambo ambalo lina manufaa mengi sana, haswa katika kuihami sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na biidhnillahi ta'ala kuwaokoa watu kutokamana na kupotezwa na ahlul bid'ah. Na hili ni jambo muhimu sana, na wapo katika watu ambao anapozungumza mtu dhidi ya ahlul bid'ah na kupambanulia watu yale makosa waliokuwa nayo katika sheria wanayoeneza katika mujtama, kila mmoja ana ushauri wake, pamoja na kuweza kuwa si msomi wa dini, lakini na yeye pia atatoa ushauri, mimi naona. Sasa katika mazungumzo ambao mara nyingi utasikia akizungumzwa ni kuwanyoshea vidole as-salafiyun kuwa wao kazi yao ni kushughulikia aibu za watu tu pindi wanapofanya raddi. Kuna faida mzuri nimeiona ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Fathu Dhil Jalali wal Ikram, ambao ni sharh ya Bulugh al-Maram. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen: الرد على الباطل, kuirudi batil, سواء بدعة قولية au aqadiyya au fi'liya, iwe ni bid'a ya maneno matamshi au ya itikadi au ya kitendo, huwa alhaqu, ndiyo haki. Kule kuirudi ile batil ndiyo haki. Watarkuhu huwa alaibu, na kuiwacha ile bid'a ikaenea ama uongo wa ahlul bid'a ukawachwa uenee, basi ndiyo aibu hiyo. Wa idha qila liman yaruddu dhalika, Na anapoambiwa yule anayerudi hiyo bid'a, ishtaghil bi'aibika an uyubi ghairika, jishughulishe na aibu zako kutokamana na aibu za wenzako. Wacha kuangalia za wenzako, jiangalie wewe. Sheikh asema qulna lahum, tutawaambia wa hadha min aibi in lam arudda ala albatil, na hii pia ni katika aibu yangu ikiwa nitaiwacha ile batil, pia ni aibu yangu. Lianna ar-radd ala al-batil wajibun, kwa sababu kuirudi batil ni jambo la wajib, si khiari. Ndio ukaona ahlus sunna salafiyun wakiona jambo la batil huwa hawaliwachi, walibainisha kwa umma ili watu wajiepushe na watu wa batil, wakae mbali na ile batil inayoenezwa. Tuliwahi kutaja hapa kuwa ahlul bid'ah na wale wanaowanyoshia vidole kuwa ni mashehe wao mara nyingi hutumia uongo, kadhib, katika kupeleka yale mambo yao na kupitisha itikadi chafu chafu kwa Waislamu wasiojua. Nitawapeni mfano. Mimi nimeona klipu jana tu ambayo ilikuwa yazunguka. Kuna kikundi cha makhurafi wako kwenye shamba ya mkulima fulani, kisha yule mkulima asema maneno kwa maana ya maneno yake alikuwa hapa shambani kwangu mazao kila wakati twapata, pamoja na wengine waweza kuwa wakosa sababu ya dua za hao mashekhe hapa. Dua ni kitu kizuri, kiombewa dua ni kheri, lakini tumwache huyo mkulima. Akatokea mmoja katika wao, naonyesha ni katika mashekhe wao, yeye akasonga mbele hivi katika shamba la yule bwana kwenye saladi pale, kulikuwa na saladi nafikiri pale chini, sasa zilikuwa rangi ya kijani. Akasema hii ardhi imepata baraka kwa sababu wametembea watu wema juu yake. Akamtaja fulani alitembea juu yake, ndio maana kila wakati iko rangi ya kijani. Lakini we angalia kwa akili timamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wanatembea Makka, wakatembea Madina, mpaka leo kumei nyasi. Si umeelewa? Makka pale anatembea sana kwao alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda Makka ukaone vile kuko na jua lilivyokuwa kali. Na Madina masahaba wameishi pale, bali walikuwa wakulima haswa, wakilima radhiallahu anhu. Wamepita njia ngapi pale? Hatukuona katika tarehe alivyopita sahaba njia fulani, basi ikawa kwa mea nyasi. Na ndio mmoja katika wazee wetu akasema basi aende kule Yemen kule Hadramut, aende akakanyage kanyage kule kume mimea, manake njangwa kule. Sasa hizi itikadi ambazo hazina msingi wowote wanazojengea watu ili wawatukuze watu, wasipobainishiwa mwisho watakuja kuabudu watu, waone kuwa wana uwezo wa kuleta madhara ama manufaa. Naudhu billah. Sasa kuna swala hapa tuliwahi kulitaja la shekhe mmoja katika hawa makhurafi, akasema kuwa alikuwa yuwasoma majina ya wale waliouawa vita vya Badr, soma fulani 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 wako Badr kule. Kisha akasema hawa 14 katika shuhada Badr ndio wamezikwa hapa Badr.
Na kuna wengine 40 katika mashahidi wa vita vya Badr wamezikwa Tarim. Hivi ndivyo walivyosema. Kuna wengine 40 pia katika shuhada Badr, katika shuhada Badr wamezikwa Tarim. Sisi hapa tukataja kuwa huu ni uongo, na ile clip ikaenea sana. Hasa jamaa katika kusikia yale maneno ilikuwa usawa, pengine labda angesema nateleza ulimi, basi binadamu, kwani binadamu gani ambaye hakosei? Angesema mimi nafikiria pale akili yangu ilikuwa haiko, mmekosea, basi aishe. Lakini mimi natumia clip hapa, yule bwana atetea kuwa yale aliyosema ni sawa, na ndani akatumia lugha ya kejeli. Lakini sisi hatutotumia lugha ya kejeli ambayo twaweza kuitumia, lakini twende taratibu ili tuwabainishie wale wasikilizaji waelewe kwa huyu bwana ni mbabaishaji, si kweli anayoyasema. Unkosea basi unkosea, usiwadanganye watu. Semaje bwana?
Haya ambayo nimeyatanguliza ilikuwa ni ujumbe lazima ujibiwe. Hapa Mombasa. Haya ndio kuna nataka haswa kuyazungumza hapa.
Anzungumza mimi hapa.
Haya ambayo nimeyatanguliza ilikuwa ni ujumbe lazima ujibiwe.
Sikizeni.
Hapa Mombasa kuna naweza kumuita shekhe ama naweza kuita bwana mmoja ambaye alimamu al-Bukhari kwake yeye kitambara cha mkono, ambaye ulama wote kwake yeye wa tasawuf ni vitambara vya mkono kwake yeye. Shekhe huyu mdomo wake kama shimo la choo ambalo ukilifungua huwa latoa harufu, bimaana hasimami sehemu yoyote kuzungumza ila hutukana hutukana hutukana. Yani mashekhe wote hawana mipango, hawana adabu, hawana elimu, yeye peke yake ndio. Na hakikata al-amri, ndugu zetu wasalihina kama Ustadh Muhsin bin Ali Bute, ndugu yake Ustadh Muhammad.
Tayeb. Mwanzo ameanza kuzungumza kwa kusema kuwa yule aliyemsema mdomo wake kama choo na maneno mengine alizungumza, nimeyasikia nyinyi, na kuwa al-Imam al-Bukhari ni kitambara cha kufutia, na si kweli, maneno ya uongo tu asingizia. Sisi ndio hatuwasikii nyinyi mkisema qala al-Imam al-Bukhari, wala tuwasikii mkiwarudia ulama usalaf katika yale mnayoyaitakidi. Asema mashekhe wote wa kisufi hawafai. Ikiwa ni huu sufi mlionao nyinyi wa kuabudu makaburi na kupiga ngoma na kucheza, basi hata Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ndiye aliyesema ma raaitu sufiyan aqilan qattu. Si mimi nilisema hivyo, sijamuona sufi mwenye akili kabisa. Hawa ni maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah. Na ikiwa wakusudia, na huyo aitwa Sheikh Abudi, Abudi, ikiwa wakusudia hawa mashekhe walioko huku kwetu katika kanda la pwani kuwa ni wanawavyuoni, taratibu, hakuna wanawavyuoni hapa, wanafunzi tu, wanafunzi, hata sisi pia wanafunzi tu. Wewe ushaona hapa mfano Sheikh Al-Albani hapa, ushaona mtu ana daraja mfano Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen ama Sheikh Al-Fauzan. Kwa hiyo tuweza kusema kuwa tukubalini kuwa ni wanafunzi, usijipandishe daraja ambayo hatujafika sote. Na ukiwa msufi sasa ni ahashafan wasua kaila, tende mbovu kisha wapunja katika mizani. Mwanzo kajitengeze itikadi, uitakidi itikadi ya kisawasawa ya ahlus sunnati wal jamaa kabla ya kujivuna katika upande wa usomi. Lakini mmeona ile lugha chafu wanaoitumia kuhusu kuwa Hawazungumzi isipokuwa watukana. Hayo maneno aliyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akibainisha hali halisi ya masanamu waliokuwa wakiabudu Makuraish, walikuwa wakisema inna Muhammadan yasubbu alihatana, Muhammad huyu yuwatusi miungu yetu. Ikatafsiriwa kubainisha ile haki na Makuraish kuwa ni matusi, lakini ni kuwa ile haki yabainishwa na watu wote wa batil hivi ndivyo walivyo. Ile batil yao ikiwekwa wazi, yageuzwa yale maneno ambayo haya nini ni matusi yatutukana, bimaana atufanye sisi hatuna akili, na wazee wale waliopita wote walikuwa wakiyafanya haya mambo hawana akili. Kwa hiyo walikuwa wakitafsiri namna hiyo. Kwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuna mfano wake kwa tabia na ameambiwa maneno haya, kuambia wale watu wa sunna si jambo la ajabu, ni jambo la kawaida. Lakini hayo tuyawache, hizo ni habari tu yazungumza. Bado tujafika katika ile maudhu ambayo tuliigusia pale.
Ustadh Hussein na wengine wengi wamesimama katika walimu wetu kueleza haya, na sisi hupata misukumo mikubwa sana jamani, ikiwa hamutoeleza haya hawaziwazi mtaonekana nyinyi hamuko katika sawa. Kuna clip yazunguka kutoka juzi, mimi mwenyewe nimesikiliza hata nikacheka. Mwaka jana nilikwenda Umra, tulikuwa kuna grupu lingi la watu, tukaenda tukatembelea Badri, tukaeleza kuhusu masahaba waliozikwa Badri na wale walioandikwa maina yao pale, na kwamba katika ahlu Badri pana wengine wamezikwa Tarim Hadramut. Ukienda Zambal pale, ukiingia Zambal utapata pana ukuta pale kabla ya kwenda katika upande wa Yamin kwenda kukina al-Imam al-Faqih al-Muqaddam na wengineo, upande wa mbele utaona pale kuna ukuta pale, ule ukuta ndani yake umezikwa masahaba wa Badri takriban zaidi ya 40, takriban 70 wamezikwa pale ni ahlu Badri. Tulipozungumza shuhada Badri, mashahidi wa Badri, yule mzuka wa chore maskini alielewa kwamba neno shahidi peke yake ni yule aliyeuliwa katika vita tu, yamaanisha hivyo.
Tayeb, mpaka hapa yueleza lile tukio la yeye kwenda pale Badr. Na kwa kweli tukio lilivyotokea ni kuwa alisoma majina ya shuhada Badr. Baada ya kusoma majina ya shuhada Badr akasema hawa 14 wamezikwa hapa. Mmesikia vizuri. Lakini kuna wengine 40, lakini sasa amezidisha, sema 40 mpaka 70. Hao wamezikwa wapi? Wamezikwa Tarim. 40 mpaka 70 hao wamezikwa Tarim. Na akataja ile sehemu waliozikwa. Nataka nikwambie kitu Bwana Abudi, si watu wote unaowazungumzia hawapajui Yaman. Sisi kwetu Yaman, asili yetu sisi tutoka Yaman, Hadramut, na familia nzima iko kule Yaman. Na juzi natoka Yaman wiki mbili zilizopita kuwatembelea watu wangu kule. Sasa Tarim mimi mmeishi, kama ni ile mnaoita Darul Mustafa, sisi tunaita Darus Safta, pia kule tushakwenda pajua. Lakini alivyozungumza hivi na confidence, mpaka mimi nikajishuku, ambaye nishaishi kule, nikajishuku sijekawa mimi sijaona, labda anaona yeye, mimi sikuona. Huwezi kukataa, kuna kitu anaona. Bas juzi tulivyokwenda Yemen na wenzetu tulikuwa pamoja, tukaenda mpaka makaburi ya Zambal, tukafika pale tukafuata yale yale masharti yake, sema ukienda hivi ukienda kulia. Wallahi arrajul kadhab, hakuna hata kaburi moja la sahaba. Na hata wale wenyewe waliokuwa pale ambao ni wakazi wa pale, wazaliwa wa pale, kuna mmoja ambaye ni mwenzao sufi pale pale, tukamuuliza kuna masahaba hapa wanzikwa wa Badr? Sema فين هنا عندنا احنا Allah mani dari ma abda sami'tana sahabi fi Tarim, asema sijasikia mimi kuna sahaba nzikwa Tarim. Wacha kuwa masahaba wa Badr, sijasikia mimi kuna sahaba nzikwa Tarim. Asema ukienda kulia, ukienda hivi, hakuna hicho kitu. Na mimi nawaambia ni kitu kimoja, wallahi lau kungelikuwa na kaburi la sahaba mmoja tu, wacha 40 na 70 pale Tarim, wangejenga jengo wewe hujawahi kulisikia. Manake hayo makaburi anayoyataja yeye, ukienda yamejengwa yote, yote yamejengwa, na wale mashehe zao wale wamejenga pakubwa zaidi, bali wameweka mpaka makuba, wengine wanatengezewa vyumba haswa, watu hufanya itikafu ndani. Alafu wote utakuta kuna majina, ila masahaba hakuna hata kaburi moja la masahaba. Sasa haya ingetoa wapi wewe? Mimi ukiniambia sasa hii ninazungumza, ninakwenda mwenyewe bwana na wenzangu, labda mimi nitakuwa sielewi na wenzangu tukaenda mpaka pale, tukaingia ndani, tukayatafuta, we na jua kali lile hamna. Labda pengine aweza kusema kuna mtaa wa nyuma hapo, kuna makaburi katika mtaa waitwa Budur. Basi akasema pale, hata kuna klipu mmoja, kijana mmoja wa Kihadhrami sema hapa wamezikwa yani masahaba waliohudhuria vita vya Badr. Tukenda pia hapo. Mwanzo yajengwa kidogo kidogo, hakujengwa pakubwa. Ingelikuwa masahaba ingejengwa pakubwa. Pale mahali bwana, nataka niwafundishe kitu. Hapaitwi Badr, paitwa Budur. Budur ni jamaa ya Badr, mwezi ule mmoja, ikiwa mingi itwa Budur. Sasa wale wao waitakidi ni watu wema, wakawaita Budur, yani ni kama mfano wa Badr wa mwezi, wamezikwa pale, si masahaba. Na hayo tukayathibitishia kupitia jazakallahu khair, kupitia mwenyeji wa pale pale mtaani, amezaliwa pale. Sasa hawa si masahaba, hawa ni watu tuitakidi sisi ni watu wema, wamezikwa hapa kando. Kiufupi, Tarim hakuna hata sahaba mmoja amezikwa. Wachilia mbali shuhada Badr, sasa ita shuhada Badr, ila shuhada Badr talijia. Kwa hivyo hili jambo ni uongo, si kweli. Na mimi nawahakikishia tumekwenda wenyewe mpaka pale. Yani hili tukio lilivyotokea imeingia na wakati mbaya kwake, maanake ndio wakati twenda Yemen, na ndio maana nimechelewa kujibu. Yani ule wakati tuondoka twenda Yemen, na yeye wazungumza maneno, ikabidi niende tena pale makaburini Zambal pale, tukaangalia, hatukuona haya anayozungumza. Kwa si kweli. Msiwadanganye watu, kubali tu wewe bwana, mimi niliteleza, nilikosea, nilikuwa nafikiria, basi hakuna, basi usifanye kibri. Lakini hapa mwisho akazungumza mazungumzo ambayo yeye hesabu ya kielimu. Mwanzo akatumia lugha chafu sana, akaita yule aliyezungumza bahalulu wa chooni. Lakini hutoona mtu khurafi yoyote akisimama akisema sasa hii lugha gani? Si matusi haya. Yani mimi sishindwi kusema wewe Sheikh Zambal, watu wote watakuita Sheikh Zambal, lakini mimi situmii hilo. Mimi nasema tu makosa wewe kusema bahalulu wa chooni, si lugha nzuri, si sawa. Kwa hivyo usitumie maneno kama haya. Alafu huku mwanzo wakataza, umeona mwanzo yuwakataza hayo hayo, alafu yeye yuangukia pale pale. Asema huyu wasikia shuhada, afikiria neno shahidi basi maana yake ni aliyekufa katika vita tu. Na hapa ndio akaanza kuwachezea watu akili. Haya tumsikia sema nini, alafu nitaeleza haya ya kudai kuwa sikuelewa na wengine pia hawakuelewa, yeye ndo ameelewa. Kwa nini umpata tabu basi ya kueleza watu kama watu wameelewa? Jambo ambalo laeleweka hauna haja ya kulipambanua, na watu waelewa tu.
Sasa tukikwambia kwamba Mungu pia huitwa shahidi katika majina ya Mungu sikunao ashahid. Sasa Mungu naye ameuliwa katika vita mpaka aitwa shahid. Ashahid katika lugha ya Kiarabu na katika sharia ina maana ya aliyeuliwa katika vita, ina maana ya aliyehudhuria sehemu. Faman shahida minkum shahra, sio aliyeuona mwezi, aliyeushuhudia, ay hadhara shahra Ramadhan. Mtu ambaye amehudhuria mwezi wa Ramadhani akawa yuko hai, basi na aufunge. Haya tueleza kwa sababu waliopata wamepata mushkili mkubwa sana, na mushkili mkubwa hauko katika neno shahidi. Neno kubwa ama mushkili mkubwa ni kule kueleza kwamba kunao waliozikwa katika shuhada Badri, pana waliozikwa wapi? Tarim. Yeye akasema inawezekanaje shekhe, watu wameuliwa Badri Saudia wende wakazikwe? La, tumekusudia shuhada Badri, waliohudhuria vita vya Badri. Katika jumla ya wale masahaba pana wale ambao wakati wa Sayyidina Abu Bakar, wakati wa hurubu ridda, walipelekwa katika vita, wengine wakaangukia Yemen, Hadramut, Tarim, wakazikwa katika makbaratul Zambal, masahaba wa Badri. Na masahaba wako wengi ambao wamezikwa sehemu tofauti tofauti. Pana masahaba ambao wamezikwa Egypt, Masri, pana masahaba ambao wamezikwa Urdun, na pana masahaba ambao wamezikwa Filistini, pana masahaba ambao wamezikwa sehemu tofauti tofauti katika dunia. Si kila sahaba wa Mtume amezikwa Makka ama amezikwa Madina. Lakini tabu za watu hawa ni kama wale ambao tumeambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, la yuqatilunakum jami'an.
Hapo takuja. Kwa hivyo akadai hapa kuwa watu hawaelewi maana ya shuhada. Mwanzo yatakaofahamu kitu kimoja. Ukirudi katika kitabu cha Usul Tafsir, Sheikh Ibn Uthaymeen suala kama hili amelitaja, akasema alipokuwa azungumzia kuhusu almarji'u fi tafsir alquran, akataja ma taqtadhihi alkalimatu min almaani alshar'iyyati au allughawiyyati hasab as-siyaq. Kisha chini hapa akataja jambo, fa in ikhtalafa almaana alshar'i wal-lughawi ukhidha bima yaqtadhihi alshar'i. Wewe kwa mfano, au tuchukulie huyu bwana asoma majina ya watu waliouawa katika vita vya Badr, asema hawa ndiyo shuhada Badr, na kuna shuhada Badr wengine. Maanake nini? Hii karina iko wazi kuwa wewe ulichokikusudia ni wale waliouawa katika vita vya Badr. Na shida mimi simlaumu kwa sababu Kiarabu si lugha yake, Kiarabu si lugha yake, na hapa ndipo akashindwa kufahamu kutofautisha, labda ikiwa tutampa husnu dhanni. Lakini nitawapeni mfano. Ikiwa kutakhtalifiana maana ya kilugha na maana ya kisheria, quddima shar'i, itatangulizwa maana ya kisheria, usiwachezee watu. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala asema, Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja mfano, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Qala fassalatu fi al-lughati ad-du'a, sala katika lugha nini? Ni dua. Wa fi ash-shar'i huna, na hapa katika sheria, alwuqufu ala almayyit lid-du'a lahu bi sifatin makhsusa, kusimama kwa yule maiti kumswalia, kwa kumwombea dua katika sifa makhsusa ambayo ndio ile swala. Fayuqaddamu al-ma'na ash-shar'i, kwa hivyo hapa yatangulizwa maana ya kisheria. Na ikiwa itatokea karina kumetofautiana baina ya hili neno ambalo latumika kisheria na katika lugha, mfano khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, bado limetumika nini? Neno sala. Falmuradu bisalati huna ad-du'a, kulingana na siyaq hapa itakuwa kilichokusudiwa ni dua, na hii iko wazi. Sasa wewe tutajie majina ya shuhada Badr hawa hapa, kisha useme na shuhada Badr wengine wamezikwa wapi? Wamezikwa Tarim. Sasa ikiwa sisi hatuelewi, hebu ngoja nikueleze. Ikiwa unataka kuelewa kuwa kinachotangulizwa ni maana ya kisheria, angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam